The whole kingdom. Kumbuka Farao alimwambia Yusufu, chukua na ring yangu. Maana yake kwamba the whole kingdom, as long as Yusuf was there, God was there. Maana yake the whole kingdom was run by God. Lakini sasa huyu mfalme mpya hamtaki huyu Mungu. Hataki huyu Mungu arun his kingdom. Ndio maana la Mungu anasema kwamba alinyanyuka yule asiyemfahamu, hakutaka kumjua Yusufu. Maana yake hakutaka kumjua Mungu, hakutaka kujua government ya Mungu, hakutaka kujua ufalme wa Mungu unafanyaje kazi, hakutaka kujua utawala wa Mungu unafanyaje kazi. Ndio maana la Mungu anatuambia kwamba alinyanyuka mfalme ambaye hakumjua Yusufu. Maana yake hakutaka kuweka determination to know Mungu huyu ambaye at one point alihusika kuhakikisha kwamba ana preserve the food in Egypt. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona hapa sasa huyu ni kiongozi ambaye yuko Misri. Sasa tutagundua kwamba maamuzi aliyofanya huyu kiongozi yaliathiri uzao na ongezeko la wana wa Israeli. Kwa sababu sasa tuende tukasome mstari wa 9.
Akawaambia watu wake, "Angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi."
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mfalme sasa amekaa, kuna wazo limemjia, anaangalia wana wa Israeli. Anasema kwamba no, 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 hawa wana Israeli wanazaa sana na kuongezeka, lakini pia uzao wao una nguvu mno. Swali la kujiuliza kwamba hili wazo lilitoka wapi? Kwa sababu yuko very specific, anasema kwamba angalieni watu wa wana wa Israel ni wengi sana. Maana hicho kitu, lakini wana nguvu kuliko sisi. Maana sasa lazima turudi kwamba hili wazo ambalo linapingana na kuzaa na kuongezeka linatoka wapi? Sasa ukisoma historia na ukiangalia kiti cha mfalme na ile kofia ya mfalme ambayo ni utawala, neno la Mungu linaambia kwamba katika kichwa cha utawala cha mfalme kuna simbo ya nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Manake yule nyoka kukaa katika ile kofia or the crown of the king ina symbolize kwamba yule mfalme alikuwa yuko chini ya utawala na uongozi wa yule nyoka. Kwa sababu kwenye kichwa kuna uongozi, kwenye kichwa kuna mamlaka, si ndio? Kwenye kichwa kuna intelligence, the whole system, manifestation na chochote tunachokiona hapa, the mind is involved. Kwa hiyo tunaona kwamba huyu mfalme hakutaka kumjua Yusufu, manake Mungu wa Yusufu, hakutaka kuwa chini ya utawala na uongozi wa Mungu wa Yusufu. Aliamua sasa kujiweka chini ya utawala wa adui ambao ni shetani. Tunaona kwamba kuna nyoka yuko, a symbol of a snake. Sasa tunajua toka mwanzo ya kwamba anaopingana na uzao na kuongezeka ni nani? Ni nyoka. So automatic tunajua kwamba hili wazo la kuzaa na kuongezeka, hili wazo ambalo lilikuwa linapata shida na uzao na ongezeko wa wana Israeli, tunajua kwamba nyuma hilo wazo la mfalme kulikuwa kuna nyoka. This is something that we need to understand. Hakuna kitu chenye changamoto kubwa kama sasa ukawa unaongozwa na mfalme ambaye sasa Mungu hayuko nyuma yake. Because mfalme yeyote ni lango kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yake maamuzi yake yana affect wengi. Kwa hiyo tunaona kwamba huyu mfalme katika maagano aliyoingia na the spirit of a snake, what happened, yule nyoka alikuwa anampa mawazo, na yale mawazo sasa yakaanza kupambana na uzao wa wana wa Israeli. Lakini akasema kwamba ni wengi sana lakini wana nguvu kuliko sisi. Maana yake sasa uzao wa wana wa Israeli, it was a threat to his kingdom. Maana yake sasa uzao wa wana wa Israeli, yule mfalme alipokuwa anauangalia, aliona kwamba no, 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 this is a threat to my power. Uzao wao ni threat ya nafasi yangu mimi. Kwa sababu nikiwaangalia hawa wana wa Israeli wana nguvu. It's not just any power. Maana yake walikuwa wana mamlaka. Kuna namna ambavyo the way they think, kuna namna ambavyo mwenendo wao una challenge kiti changu, una challenge nguvu yangu, una challenge mamlaka yangu. Sasa sio mfalme alikiona, manake it is the spirit. Alikuwa anaangalia, hawa wana wa Israel uzao wao ni wa tofauti sana. Uzao huu unaenda kunitoa kwenye utawala hapa Misri. That is what the enemy sees akiangalia uzao wako. That is what the enemy sees akiangalia uzao wa wana wa Mungu. Kwa sababu anaona kwamba utakachokileta kina nguvu ya kupambana na ufalme wa giza. Kina mamlaka ya kumshinda adui ambaye anatawala familia yako. Kina nguvu ya kumshinda adui ambaye anatawala jamii. Kina nguvu ya kumshinda adui ambaye anatawala nchi. Sasa what the enemy saw, Akaambia neno, akampa wazo huyu mfalme. Na kwa sababu ya unaona moyo wa mfalme, kwa sababu ni mtu ambaye anataka power, anataka kuendelea kuremain katika nafasi yake ya power, tunaona kwamba he acted upon wazo ambalo alipata. Bwana Yesu asifiwe. Hichi ni kitu ambacho lazima ukifahamu wapendwa. Unaweza kuwa kazini, bosi wako hakuna Mungu yuko nyuma yake. Na kuna mawazo ambayo Mungu anakupa, very potential mawazo. Na hayo mawazo yakifanyia kazi, you are going to be promoted kwenye nafasi yake au zaidi yake. But what the enemy does, kila ukipelekea hilo wazo bosi wako, it's a problem. Either anakuambia atalifanyia kazi, au anakuambia, yani hakuna namna ambavyo anali encourage hilo wazo. Kwa sababu anajua kwamba hili wazo likienda juu, itakuja kuulizwa. Kwa sababu yeye hilo wazo, unajua when God gives you an idea, mtu ambaye anatakiwa kuimplement hiyo idea ni yule ambaye amepewa wazo, si ndio? Mungu alimpa Yusufu wazo namna ya kusolve the problem in Egypt. Alikuja na wisdom ya kwamba ni nini kinachotakiwa kufanya, lakini kutengeneza mfumo wa wote kwamba mahindi kiasi gani yawekwe, mahindi kiasi gani yaliwe, ilikuwa nani amepewa hiyo wisdom? It was Yusufu, si ndio? Kwa maana yake wewe unaweza kuwa na wazo la kimungu 100%. Na Mungu akikuangalia kwamba kupitia hayo mawazo ambayo unapewa na Mungu, once you release them kwenye hiyo kampuni, that is your promotion. Lakini utagundua kwamba adui ambao sasa anaweza kuta ndio bosi wako ambao he does not believe God, lakini hayuko kwa ajili ya kupromote kusudi la Mungu katika maisha yako. Utagundua kwamba wengi ambao wako chini ya such a leadership hawakui wala hawakuongezeka. Tunaongea katika level zote za uongozi. Sasa tunaangalia hapa issue was power. Sasa unatakiwa kujua kwamba uzao wako wewe sio uzao wa kawaida. Neema ya uzao wako sio wa kawaida. Ndio maana vita yako sio pia ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukiendelea kusoma hili neno, neno la Mungu linasema, nisomee mstari wa 10.
Mstari wa 10 neno la Mungu linasema, haya na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena. Ikitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba na haya na tuwatendee kwa akili. You know, I find it very strange kukutana na watu wanakuambia kwamba adui ni mjinga sana. Yaani mtu anaweza kuambia kwamba adui ni mjinga. Yaani ni mjinga. Adui ni mjinga wapi? Na hichi kitu ambacho napenda kusikia hata kwa wapendwa. You know, the enemy is very stupid. The enemy is not stupid. Adui anafanya kazi especially na sisi wana wa Mungu kwa akili sana. Si ndio hapo nasema eh? Anafanya kazi kwa akili. So the enemy, ukiwaza shetani usimwaze kwamba ni mjinga. Kumbuka he is the one who was sitting, he was next to God himself. How can he be stupid? Alikuwa ni yule makerubi ambaye alikuwa yuko patakatifu patakatifu. Who could know, he knew the mind of God. Leo hii unaweza kusema kwamba adui ni mjinga. Haiwezekani. Haiwezekani. I am telling you one thing he knows about watoto wa Mungu. Wao ndio kwamba ndio wajinga kweli kweli. Kwa sababu hata patakatifu patakatifu haujafika. Sio umeelewa? And then you have to say kwamba adui ni mjinga. We, hapa nasema kwamba tufanye kazi kwa akili. Tuwatendee kwa akili. Wasije wakaongezeka. Na tena ikitokea vita, wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi kutoka katika nchi hii. Maana yake sasa adui, as long as anakusuppress, as long as uko chini yake, he's happy. Ndio tunarudi kwamba tunahangaika kupambana na kuzaa. Title yetu inasema kwamba uzao wenye majibu yetu. Kumbuka hawa wana Israeli walivyokuwa kule Misri, Mungu alizungumza na Abraham akamwambia hawa watoto wako watakuwa Misri miaka 400, lakini nitawatoa Misri. You have to understand kwamba wakati Mungu anaweza kuwatoa wana wa Israeli Misri, alikuwa hawezi kumtafuta mtu yeyote, ni katika uzao wa wana wa Israeli huo huo ulitakiwa kutumika kuwatoa Egypt. Hakuna option nyingine ilikuwepo. Ndio maana sasa mimi napenda sana kukuencourage ya kwamba ukitaka kutoka hapo ulipo utumwani, Mungu anaangalia kwamba kile unachokizaa ndio permanent option ya kukutoa katika hiyo changamoto ulionayo. Utagundua kwamba unateseka kwenye familia. Utasoma mstari wa 11, tuendelee mstari wa 11 na 11 nasemaje?
Mstari wa 11 unasema, basi wakaweka wasimamizi juu yao, nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba Pithom na Ramesesi.
Aha. Anasema kwamba basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese. Kwa hiyo tunaona kwamba adui had a strategy. Ndio maana anasema kwamba tuwatendee kwa akili. Akaja na strategy. Kumbuka kwenye kichwa ndo strategy zote zipo, si ndio? Akampa wazo Farao adui, akamwambia sikiliza, hapa wawekee wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao. Kumbuka hao ni wasimamizi wanawatesa na mizigo yao. Sasa ona kitu ambacho kinaendelea hapa. Adui akaishia kwamba atatumia mfumo wa mateso. Tunarudi nikasema kwamba ni muhimu sana wewe kujua historia ya uzao kwenu. Kuna wanawake ambao wamekaa kwenye ndoa baada ya kukaa miaka 5 6 wakanyanyaswa sana sana kwenye ndoa kwa sababu hawakupata uzao, na kwa sababu hiyo adui akawatoa kwenye ndoa. Kuna wanawake hapa leo hii yani wana mateso kwenye familia zao, mume wao anatesa. You know, kuna kesi moja nilisikia dada mmoja shike mtumishi usemi kwamba kuna rafiki yake ambaye mume wake anamwambia kwamba if you don't, usipozaa mtoto ndani ya miezi sijui ilikuwa ni 3 sijui 6 ile, anamwambia kwamba inabidi nikuache. Yani you can imagine, yani one of the things that ambayo haimsaidii mwanamke kwenye uzao ni stress. Wangapi mnafahamu hicho kitu? Sio hicho kitu. Sasa we imagine mtu anakupa pressure ya kwamba within 6 months tunatakiwa tuwe tuna mtoto. Huyo mwanamke unadhani kwamba atmosphere yake ikoje? Na I think they've stayed in marriage for like what? Sio ni 3 years, sio ni 4 years. Naambia kwamba usipopata ujauzito inabidi upishe. Sio umeelewa? Yani the focus. Sasa mimi nikakaa nikasema kwamba wanawake wengi hatujui ya kwamba kuna vitu ambavyo tunavisikia sometimes is even through our husband, but lazima tujue the enemy that is speaking through them. Kwa sababu sio kusudi la Mungu kutoa kwenye hiyo ndoa. Kuna mambo mengi kwenye ndoa zaidi ya uzao, wapendwa. Sio umeelewa? Uzao ni sehemu ya baraka ambayo Mungu anatupa. Lakini amen ambaye ana focus tu na uzao, hakuna kitu kingine ambacho anakiona cha thamani ambacho ulicho nacho au unaweza kukifanya kwenye ndoa, ni uzao tu. Kwa maana yake uzao ndio unakupa maana kwenye ndoa yako. Au alikuwa kwa sababu ya uzao. Lakini ni wanaume wangapi wenye changamoto ya uzao kweli wanaenda kupima kujua kwamba wao ndio wenye shida? Kwani Farao hapa alijua kwamba yeye ndio ana changamoto hapa, ana changamoto ya power, alijua. Kuna namna ambavyo you can see kwamba the enemy anaweza kutwist mazingira. Sasa unakuta sasa familia ni mateso, wapendwa, ni mateso. Lakini sasa ukiona kuna mateso, lazima tujue ni roho gani ambayo ina operate nyuma ya haya mateso. Sio issue ya kuanza kupambana kwamba nipaki mazigo yangu niondoke. Issue lazima ujue namna ya kupambana na yule ambaye anatoa huo mfumo, utaratibu wa mimi kuteseka kwa sababu sina mtoto. Lazima upambane na huyo nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuambia, ukiendelea kusoma, si nisomee tena.
Mstari wa ngapi?
Wewe nisomee, anasema kwamba haya na tuwatendee wakili wasije akaongezeka tena. Nisomee mstari wa huu hapa 11. Anasema basi wawekee wasaidizi wawatese kwa mizigo yao. Sasa kumbuka sio mizigo ya wana wa Israeli, ni mizigo ya wasimamizi. Sasa when think of it, wewe unadhani kwamba adui akitaka kukutesa kwa mizigo yake anakuwekea nini katika maisha yako? Maana you must understand kwamba mizigo ya hawa wasimamizi ni nini? Sasa katika maisha yetu ya leo mzigo wako ni kwamba pale adui anaachilia mateso. Mwisho wa siku ni magonjwa ambayo kila wakati wewe ni kuumwa tu. Kwa sababu mtu yote ambaye anasafa na magonjwa muda mrefu utagundua kwamba huo mgonjwa ni mzigo. Ni when am I going to be free? Ni lini ambao nitaenda kutoa huu mzigo? Ndio maana Yesu akasema njooni kwangu wote ambao mna nini? Mnalemewa na mizigo, si ndio? Maana sasa tunatakiwa tujue kwamba katika strategy ya adui alichokifanya ni nini? Kwamba anatafuta sasa wasimamizi. Maana kuna nguvu ambazo ziliingia kazini ambazo sasa zikaanza kuachilia hata kwa wana wa Israeli ilikuwa ni mateso, wanamjengea Farao, si ndio? Wanamjengea Farao miji. Sasa unadhani kwamba adui akija kujenga kwako anajenga nini ndani yako? Si magonjwa, si ndio? Lakini sasa even huyu adui akiendelea kuhakikisha kwamba anakutesa hata katika eneo ambalo unafanya kazi, atahakikisha kwamba anakutesa huko kazini na bosi wako anakutesa all the time, ni mtu wa kulalamika huko kazini, hauna raha, hauna raha, hauna raha. Na as a result of it ni stress. Ni stress. Kwa sababu adui anajua the moment ukiweza kupata uzao, Mungu akakupa uwezo wa kuzaa hiyo biashara, utatoka kwa huyo bosi anayekutesa. Utatoka kwa hiyo changamoto ya maskini. Ukifanikiwa kumaliza shule, utatoka kwenye cycle ya poverty ya familia yako. Kwa kitu ambacho adui anafanya nini? Anahakikisha kwamba as long as uko kwenye hiyo nchi, atatengeneza mazingira ambayo tunaona kwamba the enemy is very strategic. Na sisi wanawake kama tutataka kumshinda huyu nyoka, lazima tujue anafanyaje kazi. Maanake mfumo mmoja ambao adui anautumia tunaona ni mateso. Anatuwekea mizigo, maumivu. Maumivu nayo ni mizigo kwenye moyo, si ndio? Mtu yote ambaye ana maumivu sana kwenye moyo wake nini? Huo ni mzigo. Umaskini ni mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima tuwaze huyu mfalme vyote alivyokuwa anavifanya, anaangalia kwamba uzao wa wana Israel utani overpower, manake utani overrule kwenye nafasi yangu. Tunaendelea mstari wa 12 na 13.
Neno la Mungu linasema, lakini kwa kadiri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea.
Okay, just there. Ndio kama nilivyosema kwamba neema ya kuzaa na kuongezeka sio kwamba haipo. Sio kwamba haipo wapendwa. Lakini tunaona kwamba namna ambavyo adui anafanya kazi kwa akili kuathiri uwezo wetu wa kuzaa. Mwanamke ambaye kila wakati unaumwa, ni ngumu wewe hata kuconceive because all the time ni medicine kwenye mwili wako, ni medicine kwenye muda wa mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona hapa kwamba kilichotokea kwamba wakaendelea kuzaa na kuongezeka. Mstari wa 13, 14.
Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na ya matofali, na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali.
Bwana Yesu asifiwe. Alichokifanya ni nini? Akaanza kuwekea kuwa na ubizi. You can imagine couple ambao wanatafuta kazi and all of a sudden katika msimu wa uzao, mwanaume yuko busy, mwanamke yuko busy. Manake ukiangalia hawa wana wa Israel ni wale ambao sasa wanapigishwa kazi, wanapigishwa kazi, wakirudi nyumbani wanataka kulala tu. Waamke wanawaza kesho kuna kile kibarua ambacho naenda kupambana nacho. Maanake hata ule muda wa kukutana kwa ajili ya mtoto hamna, kwa sababu baba akirudi nyumbani amechoka, mama akirudi nyumbani amechoka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona this is the strategy of the enemy. Sasa unashangaa all of a sudden ya kwamba mume wako anafanya kazi sana kazini, au unapewa sana kazi sana na bosi wako, na wewe unawaza kwamba maybe you know this is a promotion is coming, not knowing kwamba kwenye ulimwengu wa roho unasoma nini msimu wako wa kuzaa. Na kinachoendelea ni wakati wewe unawaza maybe promotion is coming, the Lord is saying kwamba is the enemy at work hindering you. Huu msimu akupigishe kazi upite, and then baada ya hapo utagundua kwamba hakuna promotion na msimu wa uzao umepita. This is the strategy of the enemy. Anafanya nini? Kazi. Kwa wale mabinti ambao hawako kwenye msimu wa kuzaa, hawajaolewa, how is it the enemy working? Ndio unakuta kwamba binti suddenly unakuwa very busy. Either uko busy na mashosti zako, au uko busy kazini, au uko busy kwenye biashara, hauna muda wa ibada, hauna muda wa kupata neno lolote ambalo Mungu anasema juu ya maisha yako. Kinachotokea ni nini? Every time the window ya wewe kuvuka kupitia neno la Mungu likija, wewe maisha yako yako very busy. Ndio unakuta sasa unaendelea kukaa kwenye cycle. Kila wakati msimu ukishapita utashangaa. Utasema kwamba you know what, maombi yangu hayajibiwi. Nothing is working in my life. Mungu hanijibu. Lakini sasa the msimu ambao Mungu alikuwa ameachilia majibu kwa ajili yako, neno la kukuvusha, neno ambalo ukilipokea ukilifanyia kazi litaleta mabadiliko katika maisha yako. Lakini katika ule muda wewe ulikuwa hauji kwenye ibada, hauna fellowship na Mungu nyumbani, haufanyi chochote ambacho kinakuconnect wewe na Mungu na Roho Mtakatifu. In such a way kwamba every time msimu unakuja unaondoka, msimu unakuja unaondoka, na unashangaa kwa nini maisha yako hayabadiliki. Nimetangulia kusema hapo awali ya kwamba kitakacho kusaidia kubadilisha maisha yako ni kile ambacho utakizaa. Hiyo changamoto ya uchumi, usizanie kwamba majibu yake yako mbali, majibu yako yako ndani yako. When you are willing to receive the word na ukakifanyia kazi, utaona namna gani maisha yako yatabadilika. Lakini wapendwa, tunataka shortcut. Tunataka shortcut. Na hizi shortcut zinakuja pale ambapo sasa tunalalamika.
Ya kwamba nothing is moving, tunataka magic, lakini hatujui kwamba the process ya kuzaa inachukua muda, lakini it will require your time, your mind, your energy, your dedication, your commitment. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukiendelea kusoma hili neno, iPad yangu na keep. Hebu nirudie.
Mstari wa 15. Kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha wa Waebrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona katika kuzaa, ikiwa ni mtoto wa kiume basi muweni, ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi.
Imagine. So akaanza kupambana namba moja ya kwamba aeke mateso, mizigo. Ya pili akasema okay, tuendelee kuwapigisha kazi, wawe busy, wawe stress out. Lakini kingine akafanya kwamba haikutosha, lazima tuhakikishe kwamba roho ya mauti inaingia kazini. You can see this ni mfumo wa nyoka 100%. Ya kwamba sasa akafanyaje? Akasema no, no, no. Akampa sasa Farao wazo lingine ya kwamba you know what, haya mateso hayasaidii. Kwa sababu katika stress zote, lakini these people they are still determined kuzaa. You know, it's something that we must learn kwa hawa wana wa Israel. Katika mateso yote, lakini bado walikuwa lazima tuzae na kuongezeka. Neno la Mungu linaniambia kwamba wakati wako kule, Farao akatoa oda nyingine, akaenda kwa wale wakunga, akaambia kwamba sasa mkiwa kwenye kile kitanda, wanawake wako kwa ajili ya kujifungua. Your job is to check. Maanake sasa tunaona mauti inaingia kazini, inakaa katika lango la kizazi. Inaangalia ni nani anakuja. Nenda katika kitabu cha Ufunuo 12:3-4. Ndio maana kuna wanawake hapa kila akifika msimu wao kujifungua, to push forth the purpose of God, to push forth mtoto, utagundua kwamba mauti iko kwenye kitanda chako cha hospitali.
Ufunuo wa Yohana mlango wa 12 mstari wa 3 na mstari wa 4, neno linasema, ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa.
Mpaka 4, sorry. Mpaka 4.
Mstari wa mpaka 4 au soke. Tumaliza.
Nenda rudi mstari wa 4.
Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa this is what is happening kwa wanawake. Kwa sababu kumbuka toka kule mwanzo ni uadui kati ya mwanamke na nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Manake katika uzao wako hata wa mtoto, uzao wako wote unaohusiana na wewe kubirth for the purpose of God. This is what is happening in the realm of the spirit. Katika ulimwengu wa roho kinachoonekana kwamba kuna joka anakuwa anasimama mbele ya mwanamke aliye tayari kuzaa. Maanake ni nini? Yuko kwa ajili ya akizaapo amle mtoto wake. Maanake amdestroy mtoto wake. Sasa utagundua kwamba mwanamke ambaye akifika point ya kupush forth kusudi la Mungu, mauti inanyanyuka. Wazo la biashara limekuja, umepata wazo la kufanya. The moment unaanza kulifanyia kazi, utagundua kwamba accident hazipishani na wewe. Utagundua kwamba una sudden unapata magonjwa, mara pressure iko juu, hauelewi kwa nini all of a sudden namna ambavyo unaanza kulifanyia hili kazi, hili wazo kazi, utagundua kwamba mauti iko sambamba na wewe. Ni nini? Neno la Mungu linaambia kwamba nyoka akasimama mbele ya yule mwanamke aliyo tayari kuzaa. This is what was happening in Egypt. Na kumbuka wapendwa kwamba neno la mfalme ni sheria. Sio hicho kitu? Hii ni sheria ambayo huyu mfalme alirelease Misri ya kwamba wana wa Israeli wateseke, Wana wa Israel wawe na mizigo kutoka kwa wasimamizi, waachilie magonjwa, waachilie chochote ambacho kitawahinda wao kuona progress. Lakini tunaendelea kusoma kwamba kuna mauti iliachiliwa, maanake nyoka yuko mbele ya mwanamke aliyo tayari kuzaa. Sasa sio tu kwamba alienda katika uzao, anasema kwamba watoto wa kiume. Watoto wa kiume ni nini? Mbegu. Kwenye mbegu kuna ongezeko. So the enemy, he is threatened na chochote ambacho kinahusiana na wewe ukikipata kitakaweza kukutoa katika level moja kwenda nyingine. Kwa hiyo unaweza kuta kwamba okay, kuna wanawake hapa issue ni kupata huo uzao mmoja tu, una unlock kitu kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya uzao wa familia nzima. Lakini sasa kila ambapo uko leba kupushi mtoto, nyoka amekaa anakusubiria katika uzao wako. Lakini haujui kwamba katika familia kuna yule aliyokuwa kiongozi, na kwa sababu ya nafasi yake na kupenda mamlaka na utawala hakutaka awe challenge katika ile position. Na kwa sababu hiyo hii sheria imekuja ikiwa inafanya kazi katika maisha yetu, not knowingly kwamba at one point kuna yule aliyokuwa kiongozi alikubali kukaa chini ya mamlaka ya huyu adui kwa sababu alikuwa hataki power yake iwe challenged. Na mwanangu mmoja aliconceive. Baada ya kuconceive akaniambia katika msimu wa kuconceive, akaniambia kwamba akaota ndoto, na katika ndoto akamwona bibi yake na akamwona babu. Na huyo bibi aliyomwona akaniambia nimeona bibi ameshika fimbo. Na alivyoshika fimbo nikajiona niko kitandani. Na katika hicho kitanda nikajiona ninaanza kubleed. Sasa if you see anybody ambaye ameshika fimbo, fimbo ni ishara ya uongozi. Bwana Yesu asifiwe. Maana sasa tunaona kwamba kwenye ndoto huyu bibi, she was a leader at one point, lakini ni a leader ambaye kama mfumo wa Farao ulivyokuwa anapambana na uzao. So huyu mzimu amekuja katika ndoto, yuko na fimbo, lakini binti anajiona all of a sudden yuko kwenye kitanda and she's bleeding. Baada ya hapo she had a miscarriage. Do you understand what I'm talking about? Hivi maneno ninachokisema. Hapa tunadili katika level ya ukuu na uongozi na namna ambavyo kupenda madaraka na kutaka kutoka kwenye nafasi hizi, kuna namna ambavyo kuna mifumo imekuwa kwenye familia. Kuna mifumo ambayo imewekwa ambayo sasa inaathiri uwezo wetu wa kuzaa na kuongezeka. Ndio maana nikasema at one point unaweza kuwaza kwa nini, mbona mama yako anakuambia mbona mimi nilikuwa sina shida ya kuzaa na kuongezeka. Lakini unagundua kwamba suddenly kuna kiongozi aliingia kwenye familia. At one point hakutaka kuwa challenge katika nafasi yake. Akasubmit himself or herself kwenye hii power nyoka. Because of that aliachilia sheria ambayo inaathiri kizazi na kizazi na kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tumalizie. Nisome ule mstari wa mwisho kabisa. 22 ile.
Kutoka mlango wa kwanza mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, kisha huyo Farao akawaagiza watu wake akisema, kila mtoto mwanamume atakayezaliwa mtamtupa mtoni, na kila mtoto mwanamke mtamhifadhi hai.
Okay. Sasa haikutosha kwamba akasema kwamba mauti ingie kazini kuhakikisha kwamba hawa wanawake hawazai, kile ambacho kitawapa ongezeko na ongezeko, lakini tunaona kwamba haja kibahatika kwamba ukafanikiwa kuzaa. Neno la Mungu linasema kwamba sheria ikaachiliwa nyingine ya kwamba hawa watoto watupwe kwenye mto. Sasa kwa nini watupwe kwenye mto? Bali tunarudi kwenye historia kwamba Farao kule kwenye mto ulikuwa ni kama madhabahu yao. Bwana Yesu asifiwe. Manake what he was doing, he was sacrificing these children kwenye altar ya maji. Na wengi tunajua nguvu ya sacrifice. What was happening? Kumbuka kule mwanzo aliona kwamba hawa wanazaa lakini uzao wao una nguvu. Uzao wao una nguvu ya kunichallenge nafasi yangu. Uzao wao utanitoa kwenye uongozi, kwenye power. Nifanyeje? Ikibahatika kwamba watazaa, nitahakikisha kwamba huu uzao wao mauti. Tunarudi kwenye maji ni nini? Kuna majini. Why is it every time uko katika destiny or breakthrough ya kwamba Mungu anakupa kwamba neema hii ndio kazi iliyoko mbele yako, all of a sudden Mungu akiangalia mbele yako anaona kwamba unaenda kutoka kwenye utumwa wa fedha, kuwa kutokuwa na hela, umaskini.
Lakini utawaza kwamba the day before interview, a spiritual husband anakuja, analala na wewe. The next thing ukienda kwenye interview kibali hakuna, my friend, utagundua kwamba ilikuwa ni kusudi la Mungu, lakini kwa sababu ya lile jini lililokuja kulala na wewe, ukaingia kwenye covenant ya yule jini, automatic ukapoteza kibali mbele ya Mungu. Wapendwa, ukiona jini mahaba anakuja kulala na wewe, what are they doing? They are renewing a covenant. What are they doing? They are entering a covenant with you. Do you understand? Every time jini akija kulala na wewe, usizani ni kitu cha kawaida kabisa. Either ana renew ma covenant ambayo yuko kwenye familia, ambayo sasa anajua kabisa kwamba tulikubaliana kwamba hawa wanawake hawatatoka kwenye huu utumwa wa maskini, hawatatoka kwenye kunyanyaswa kwenye ndoa, hawatatoka kwenye utumwa wa kutokuwa na hela, wa kutokuwa na utumwa na wa magonjwa, hawatatoka. Na ili wasitoke, majini wataendelea kuwa violate. Maanake every time it's your breakthrough, ikija unanyanyuka suddenly, jini ananyanyuka. What is happening? A covenant inakuwa renewed. Ndio maana cycle haziishi. Because every time we are coming towards our breakthrough, kuna yule aliyokubali kuingia covenant na majini, na kwa sababu hiyo utagundua kwamba tuna struggle kutoka, tuna struggle kusogea. Tunatakiwa tufahamu wapendwa, namna ambavyo nyoka anafanya kazi katika maisha yetu, lakini tugundue kwamba kuna viongozi ambao wamechukua nafasi katika level tofauti tofauti za familia, jamii, nchi, na all of a sudden tunagundua kwamba tunashindwa ku make progress. Kwa nini? What covenant did they enter with that snake? In such a kwamba leo hii tuna struggle kwenye kuzaa na kuongezeka. Nisome Kutoka 2:23.
Kutoka 2:23 neno la Mungu linasema, hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa. Wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa.
Sasa sikiliza. Hapa tunaona kwamba Farao amekufa, lakini kwa sababu sheria ilikuwa imeshaachiliwa na neno la mfalme ni sheria, si ndio? Kwa hiyo this sheria ilikuwa iko active kwenye nchi ya Misri concerning wana wa Israel. Na tunaona kwamba hata baada ya mfalme kufa, tunaona kwamba yale aliyoyasema yalikuwa yanaendelea. So hebu waza kwamba mpaka Musa anazaliwa, anakuwa, anaenda kuwakomboa wana wa Israel Misri, wana wa Israel walikuwa wanapambana na vita ya mauti kwa watoto wao. Sasa I can only imagine wakati sasa wanawake wako kule wanafanyishwa kazi na hakuna wakina Pua kuwasaidia kwenye uzao, na wakakutana na mwanamke ambao si ni Misri, katika uzao wake unadhani alitoka salama? Wanawake wangapi wanaingia leba na hawatoki salama? Wanawake wangapi wanaingia kwenye chumba cha reparation au chumba cha kuzaa hawatoki salama? Kwa sababu hapa tunaona kwamba kuna kina Pua alikuwa kule, wakunga wale walikuwa wanawazalisha, lakini leo hii tunajua kwamba kuna wanawake wengi hawazalishi na kina Pua, na kwa sababu hiyo uzao wao unakuwa unaathirika. Sasa nikawaza namna ambavyo wana wa Israeli waliteseka. Musa anazaliwa, anakuzwa kwenye nyumba ya mfalme, kule mauti zinaendelea tu. Sio umeelewa hicho kitu? Kule wanapigishwa kazi, kule mateso yanaendelea, utumwa unaendelea, wanapambana na uzao, watoto wao wanarushwa, wanatolewa sacrifice, every time sacrifice, every time sacrifice. Kwa all the time maisha yao hawana amani na utulivu. Musa miaka 40 ameenda kule, mara aenda akachunga kondoo, watoto wa Israeli wanakufa tu. Sio umeelewa hicho kitu? You can imagine atmosphere wana wa Israeli ilikuwaje miaka yote hiyo. Mpaka Musa anakuja kuwakomboa wana wa Israeli, ni watoto wangapi walikufa during that time? Wanawake wangapi walikufa leba? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hichi ni kitu ambacho lazima sisi tukithamini kwenye familia yetu. Every time unaona kwamba kila ikija kwenye mfumo au ikija kwenye issue ya kuzaa, kwenu ukianza kutrace utagundua kwamba mwanamke lazima labda mtoto wa kwanza afariki, labda mtoto akizaliwa mwanamke either afariki wakati anazaa au mtoto anafariki wakati wa kuzaa. Something is not right. Kwa sababu hapo tunakuja kwamba ni kiongozi gani ambaye alikaa katika nafasi yake hakutaka uzao uje kumchallenge katika nafasi yake.
Leo hii wapendwa, tuna struggle kwenye kuzaa na kuongezeka. Nothing is changing. Bado tuko Misri. Kwa nini? Kwa sababu ni kupitia uzao wako utatoka. Neno la Mungu linaniambia kwamba sasa msimu ulivyokuja wa Mungu kuwatoa wana wa Israeli Misri. Kumbuka nilikwambia kwamba Mungu alikuwa anataka wana wa Israeli wazae, uzao wao uwatoe Misri. Maanake wangekataa kuzaa wasingetoka. It's the same thing na wanawake. Unajua kuna mwanamke anaweza kukaa tu akasema kwamba you know what, automatic naweza kutoka kwenye hii changamoto nilionao. Automatic ninatoka nitakuwa successful. Hakunaga automatic. Kuna efforts. Efforts. Neno la Mungu linaniambia kwamba Musa akazaliwa, akaenda akachunga kondoo. Na neno la Mungu linaniambia kwamba Mungu akakutana naye akamwambia kwamba nenda kawatoe wana wa Israeli Misri. Neno la Mungu linaniambia kwamba Mungu akamwambia kwamba chukua hii fimbo. Na kitu cha kwanza ambacho Mungu alipambana nacho kule Misri ni nini? Nyoka. Kwa sababu alivyoingia akamwambia kwamba okay, Musa, listen to me. I want to show you anayemtawala Farao Misri. I want to show you kile yale mawazo ya Farao yanatoka wapi na kile kinachofanya wana wa Israeli waendelee kukaa katika utumwa wa mauti, katika utumwa wa uharibifu, katika utumwa wa kutotoka kwenye umaskini walionao. Njoo. Akamwambia rusha fimbo yako chini, katokea nini? Nyoka. Umeelewa? Akamwambia sasa sikiliza. Follow what I'm telling you. Utaenda kuwadeliver wana wa Israeli Misri. Utaenda kupambana na yule nyoka. Nisome kitabu cha Isaya. Huyo nyoka leo hii tunamwangalia ni nani? iPad yangu leo haina ushirikiano. Twende katika kitabu cha Isaya 11 mstari wa kwanza. Natamani sana kwanza nisome Matendo ya Mitume 7:37 tunamalizia.
Isaya 11 mstari wa kwanza. Isaya mlango wa 11 mstari wa kwanza.
Kabla ya hapo naomba nisome Matendo ya Mitume 7:37.
Matendo ya Mitume 7:37. Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye.
Leo hii ni message ya kwetu. Tunaambiwa hivi kwamba Mungu atatuinulia yule kama Musa kwa ajili ya kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuende katika kitabu cha Isaya 11 mstari wa kwanza na utasoma pia kwa Kiingereza because Kiingereza imeweka vizuri zaidi. Isaya 11 mstari wa kwanza, nisomee kwanza kwa version ya Kiingereza.
Isaya 11 mstari wa kwanza. Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda.
Nisomee kwa Kiingereza.
Version NIV. A shoot will come up from the stump of Jesse. From,
Nisomee NIV, New International Version.
yes, ndio hiyo.
Nasemaje?
A shoot will come up from the stump of Jesse. From his roots a branch will bear fruit.
Okay, let me read my version. The Bible says, "There shall come forth a rod from the stem of Jesse, and a branch shall grow out of his roots." Bwana Yesu asifiwe. There shall come forth a rod. Unajua wakati nasoma hii nikamwambia Mungu, nataka nijue leo hii fimbo ambayo inaweza kututoa Misri inafananaje? Na wakati nasoma kwanza, Mungu akaniambia kwamba katika kizazi hichi nenda katika kitabu cha Matendo ya Mitume, ambayo tunao kwamba tayari it was prophesied ya kwamba kuna yule atakuja ambaye sasa yeye ndo fimbo ya kututoa katika mikono ya Farao. Na hiyo fimbo sasa ndo Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. He is the rod ambaye yuko leo hii hapa kwa ajili ya kutukomboa. So it is one thing ku understand kwamba leo hii Yesu anapokuja katika maisha yako, anakuja kudili na ile sheria ambayo inakufanya usizae na kufanya nini? Kuongezeka. Lakini kumbuka kwamba nguvu yako ya kuweza kuzaa na kuongezeka itakutoa permanently katika hiyo changamoto ulionayo. Sio umeelewa kitu? Yaani Mungu leo hii anaenda kudili na ile sheria Ambayo sasa yule Farao aliachilia katika maisha yako. Whether alikuwa ni alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa ni kiongozi, either katika kiongozi wa familia, kiongozi wa nchi, it does not matter. Either alikuwa ni kiongozi wa nchi ambaye alikubaliana kuingia magano, hayo magano yakatufanya tunashindwa kuzaa na kuongezeka. One thing, God is going to deal with that law leo hii. Lakini Yesu akikutoa leo hii, anataka sasa ukazae na kuongezeka, kwa sababu uzao wako akiuangalia ndio uzao ambao una permanent solution. Akimtoa nyoka katika maisha yako, akimtoa huo mzimu katika maisha yako, what he wants from you, nenda kawe na hiyo biashara, nenda kafanye hiyo kazi, nenda kamzae huyo mtoto, kwa sababu sasa huyo mtoto is an investment in the kingdom of God. Biashara yako is an investment in the kingdom of God. Ya kwamba hatutakiwi tu kwamba tutoke kwenye huu utumwa, lakini kumbuka kuna Kanaani ambayo inatusubiria. Leo hii Yesu sio tu yuko kwa ajili ya kututoa, lakini pia atatuongoza tufike kwenye Kanaani, tuwashike watoto wetu, tuingie kwenye kazi. Lakini nini lazima tusimame? Tunaenda kumsihi Bwana Yesu atusaidie. Kama umekuwa ni mwanamke ambaye una changamoto ya tumbo la uzazi kwa muda mrefu, nitakupa muda wa kuomba Mungu akusaidie. Lakini zaidi yote amini kwamba Bwana Yesu yuko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Hakuna njia nyingine ya kutoka. Tayari Mariamu alikubali kumzaa Yesu kwa ajili ya kutukomboa katika mikono ya Farao. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kutoka kwa mikono ya Farao, lakini tukitoka tunatakiwa kufanya nini? Kuna Kanaani. You need to hold your baby. You need to have that business. You need to have that job. Natamani mimi sijui umekuja na changamoto gani, lakini wakati Mungu ananipa ile neno akaniambia nenda kazungumze na watoto wangu. Mwambie changamoto sio kwamba uwezo wao kuzaa na kuongezeka. Changamoto ni mfumo unaoperate ambao unawazuia kuzaa na kuongezeka. Nini tunatakiwa kufanya? We need to partner with the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tufanye nini? We need to partner with the Lord. Leo hii tumwamini Mungu kwamba roho za mauti ni mwisho wake katika maisha yetu. Tumwamini Mungu leo hii majini mahaba ni mwisho wetu katika maisha yetu. Yule ambaye aliachilia sheria, lakini nyuma ya hiyo sheria kwamba tunajua kwamba kuna nyoka alikuwa anatoa utaratibu. Haijalishi ni kiongozi katika level gani. One thing we know kwamba Mungu, he is far above every principality and power. Yeye ni mfalme wa wafalme. Leo hii labda kuna yule Farao alifanya maamuzi, lakini tuna yule ambaye anaweza kuoverride. Si ndio? Anaweza kwenda zaidi. Huyo yuko kwa ajili ya kutusaidia. Wanawake hapa mnatakiwa kuzaa viongozi. Wanawake mnatakiwa kuzaa hapa biashara ambazo zitavusha biashara nyingine. Wanawake hapa mnatakiwa kuzaa, kuna wengine hapa mnatakiwa to birth forth even books, kingdom books ambazo zitavusha hii nchi kwenda level nyingine. Mabadiliko ambayo wapendwa tunataka kuyaona kwenye familia zetu, kwenye jamii, kwenye nchi. Until you are ready to birth forth the purpose of God, tutaendelea kulia tu. Hiyo neema tumepewa sisi. Hiyo neema amepewa wana wa Mungu. Lakini anataka tusimame, tukubali to birth forth. Ni nani anatakiwa kuzaa? Wanawake. Tunaona mwanamume yote alikuwa kule leba. Kuna mwanaume yote? Si ndio? Kwa maana this is our battle. Naomba tusimame. Tuenda kumsihi Mungu atusaidie. Tuimbe damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inavunja maagano. Damu ya Yesu inabadilisha sheria. Then what we are going to do, utaenda kupata muda pia wewe kuomba. Unaenda kuomba nini? Mungu akusaidie. Chochote ambacho kinakupa shida kwenye kuzaa kusudi la Mungu. Mawazo yanakuja hayazaliki. Biashara haizaliki. Kazi haupati. Kampuni haisimami. Hakuna, kwa sababu kumbuka hata wale waliofanikiwa kuzaa, mauti bado iliendelea kufuatilia uzao wao. Maana it is one thing mtu anaweza kusema kwamba nimeshazaa, I'm free. No, the Bible tells me according to that sheria, mauti iliendelea kufuatilia uzao wao, kuhakikisha kwamba huu uzao unaharibiwa na kina majini mahaba. Nawaambia ni chochote cha kimungu kinahitaji covering ya utakatifu. Tumeelewa? Covering ya utakatifu. Wana wa Israel, as long as walijua ya kwamba wakiua uzao wa kiume, automatic hawa wanawake inabidi wangeolewa na Wamisri.
Na automatic inaenda kuharibu lineage yao yote, kwa sababu kumbuka wana wa Israeli walikuwa in covenant with God, si ndio? Maanake wakianza kuolewa na Wamisri, maanake wange violate ile covenant, na mwisho wa siku ndio kinachoendelea katika maisha yetu. Kuna yule alikubali kuviolate covenant, kuna adui bado anaendelea kuviolate covenant katika maisha yetu. Kwa nini? Kwa sababu kuna mlango ulifunguka na yule kiongozi. Today we are going to pray for mercy. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Tuimbe damu ya Yesu inanena mema. Fungua moyo wako, fungua moyo wako. Lazima leo tutoke kwenye utumwa. Nyosha mkono wako juu, fuatiza ya maombi. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nimesikia neno lako. E Bwana, asante kwa kuwa hili neno limekuja kwa wakati, limekuja kwa wakati. E Bwana Yesu, ninatambua kwenye familia yangu kuna misingi ya uongozi, ya uongozi, ya uongozi, lakini kuna yule alikubali kukaa kwenye nafasi, hakutaka kumjua Yusufu, hakutaka kumjua au kukujua wewe, e Bwana. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, nimekuja kwako, nimesimama mahali palipobomoka kwenye nyumba ya baba yangu na nyumba ya mama yangu na nyumba ya ukweni. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, yule kiongozi aliyofanya maamuzi ya kuingia agano na roho ya nyoka, na roho ya nyoka, akakubali roho ya nyoka itawale kiti cha nafasi. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, yule nyoka, yule nyoka, yule nyoka, mama zangu, mama zangu, yule bibi aliyoingia agano na yule nyoka akiwa kiongozi. E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Hakutaka kukufahamu, sio kwamba hakuna historia, lakini hakutaka kukufahamu. E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Ninasimama kwa niaba ya nyumba ya mama yangu, ninaomba rehema kwa yule kiongozi na wale viongozi waliokubali kukaa chini ya utawala wa nyoka. E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba rehema juu ya nyumba ya baba yangu, nyumba ya baba yangu, nyumba ya baba yangu. E Bwana Yesu, rehemu nyumba ya baba yangu iliyokubali kuingia agano na nyoka, na nyoka kwenye kiti chake cha uongozi, tukatawaliwa na nyoka kwa kuwa hakutaka uzao unaotoka kwako. E Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema. E Bwana, damu yako inirehemu na haya maagano. Bwana Yesu, ninasimama kwenye nyumba ya ukweni, ya ukweni, ninaomba rehema, ninaomba rehema juu ya misingi ya nyoka, ya nyoka, yule kiongozi, yule baba, yule bibi aliyokubali kuingia agano na nyoka kwenye nafasi yake ya uongozi na utawala. E Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba ni rehemu. E Bwana Yesu, leo hii ile damu yako yenye nguvu ya kuvunja maagano na kunitoa kwenye maagano ya nyoka ya familia. E Bwana Yesu, leo hii nakusihi damu yako inirehemu na nitoe kwenye maagano ya nyoka yaliyofanyika na wale viongozi wa familia. E Bwana Yesu, ninakusihi ile damu yako iende hata baharini na ile mito pale ambapo kuna madhabahu ya yule mkuu wa nchi na yule mkuu wa familia aliyokubali kuingia agano na majini na kutoa uzao wetu, watoto wa nyumba yetu kama kafara, kama kafara, kama sadaka, kama sadaka, kama sadaka. E Bwana Yesu, tunakuja kwako, tunakuomba uturehemu, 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 ututoe kwenye hayo maagano, hayo maagano, hayo maagano ya wakuu wa nchi, ya wakuu wa nchi waliotuingiza. Bwana Yesu, tumesimama mahali palipobomoka, tunaomba e Bwana.
Juu ya yule mfalme katika level ya familia, level ya nchi, level ya jamii, aliyokubali kuingia agano na nyoka na majini. Ndio maana tunashindwa kuzaa kusudi lako kwenye familia, kwenye jamii na kwenye nchi. Ee Bwana Yesu, tunakuja kwako. Kila madai yenye uhalali kwenye mwanga wa roho, tunakusihi ile damu yako ilipe sasa, iende kwenye bahari, iende kwenye bahari ikalipe, iende kwenye kiti, iende kwenye kiti ya yule kiongozi, ya yule kiongozi, ilipe, ilipe kila madai, kila madai juu ya maisha yangu na uzao wangu. Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, damu yako iende kwenye kile kiti cha uongozi kwenye familia, kwenye jamii na kwenye nchi, inisaidie, inisaidie, initoe kwenye vifungo vya Farao, vifungo vya nyoka. Ee Bwana Yesu, ninakusihi leo hii damu yako inikomboe, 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 inikomboe na majini mahaba, inikomboe na yule joka, inikomboe na yule mfalme, inikomboe na yule bibi. Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, leo hii, leo hii nguvu yako ya ukombozi ikawe halisi katika maisha yangu na familia yangu. Bwana Yesu, tazama maisha yangu na vita nilionayo kwenye uzao. Leo hii sikia kilio changu. Nakupa dakika moja, omba, omba, omba. Neno la Mungu linaambia kwamba wana wa Israeli katika yale mateso wakamwomba Bwana akasikia. Nakupa dakika moja, changamoto ulionao kwenye kuzaa. Aidha ni kuzaa kusudi la Mungu, aidha ni changamoto kwenye tumbo lako la uzazi. Kwa changamoto yoyote ulionao, natamani upeleke mbele za Mungu kwa dakika tatu. Peleka mbele za Mungu, peleka mbele za Mungu, peleka mbele za Mungu. Changamoto yoyote ulionayo, nakupa dakika tatu. Nakupa dakika tatu. Mungu akasema alisikia kilio cha wana wa Israeli, akamtuma Musa kuwakomboa. Anataka asikie kilio chako, ashuke, ashuke kukukomboa, ashuke kukukomboa. Lakini anataka kusikia ni mateso gani ambayo unapitia, ni mateso gani ambayo unapitia kupitia kiti cha kiongozi, ni mateso gani ambayo unapitia. Yesu yule kiongozi amekufa, lakini bado anateseka kwa kuwa sheria bado ina uhai, sheria bado ina uhai, sheria bado ina uhai. Unashindwa kupata kazi, unashindwa kusimamia shida ya biashara. Kila ukianzisha biashara inakufa, ukiingia kazini unatoka, unashindwa kukaa kwenye kazi, unashindwa kukaa kwenye kazi, unashindwa kuingia kwenye ndoa. Ni nini ambacho kinafanyika? Ni Farao anaogopa, anaogopa uzao wako, anaogopa uzao wako. Hataki utoke Misri, hataki utoke kwenye huo utumwa, hataki utoke kwenye utumwa wa kunyanyaswa, hataki utoke kwenye utumwa wa magonjwa, hataki utoke kwenye utumwa wa utasa, hataki utoke kwenye utumwa wa mirija kuziba, hataki utoke, hataki utoke kwenye utumwa wa kwenda kufanyia operation kila wakati, kila wakati. Mwambie Mungu leo hii, sikia maombi yangu, sisikia hayo manyanyaso ambayo yamekuwa katika maisha yangu muda mrefu. Tazama Mungu, na bleed, na bleed haikati. Kila wakati Mungu na bleed, lakini najua kwamba hiyo overbleeding ni mauti. Ni mauti inatafuta nafasi katika maisha yangu. Ni mauti inatafuta nafasi katika maisha yangu. Kwa nini huku kubleed ya kuishi? Kwa nini hizi damu haziishi? Kwa nini hizi damu haziishi? Kwa nini hizi damu haziishi? Zungumza na Bwana, zungumza na Bwana. Kwa nini una mizigo ya magonjwa? Kwa nini mizigo ya magonjwa haiishi? Ni sheria gani ambayo Farao alipitisha ambayo sasa ni mzigo kwako? Ni mzigo kwako, ni mzigo kwako, ni mzigo kwako. Endelea kumsihi Bwana, endelea kumsihi Bwana, endelea kumsihi Bwana. Kama ni mzigo wa magonjwa, kama ni mzigo wa maskini, kama ni mzigo wa kunyanyaswa kwenye ndoa, kwa sababu hauzai, kwa sababu hauzai, kwa sababu hauzai. Lakini kuna adui ameweka mauti kwenye mbegu ya mume wako, ameweka mauti kwenye mayai yako ya uzazi. Mwambie Bwana Yesu, leo hii nakulilia, ni wewe ambaye umetumwa kwa ajili ya kunikomboa. Musa alitabiri juu yako akasema, siku za mwisho katika agano hili jipya ni wewe unashuka kama fimbo ya kupambana na huyu nyoka, na kupambana na huyu nyoka ambaye amekaa kwenye lango la kujifungua, amekaa kwenye kile kitanda, amekaa kwenye kile kitanda, amekaa kwenye kile chumba cha kujifungua. Kila nikiingia leba kupushi biashara, tazama mauti inanyanyuka. Kila nikikaa ofisini nikipushi wazo lako, mauti inanyanyuka, mauti inanyanyuka. Wasimamizi wanakuja Wanaangamiza wazo. Bwana Yesu, nakuja kwako, ninakusihi juu ya uzao wangu. Sipati cheo kazini kwa sababu Mungu kuna mauti imekaa inazuia uzao wangu, inazuia hiyo nafasi, inazuia hiyo nafasi. Bwana Yesu, nakuja mbele zako, sikia kilio changu kama namna ambavyo ulisikia kilio cha wana wa Israeli kipindi cha Musa, Agano la Kale. Sikia kilio changu, sikia kilio changu siku ya leo. Ushuke kunikomboa, ushuke kunikomboa, ushuke kunikomboa. Kwa kuwa neno lako lasema kuna fimbo itatoka, kuna fimbo itatoka kwenye shina la Jese, kwenye shina la Jese. Wewe ndio fimbo yenyewe kwa ajili ya kunikomboa. Tazama Farao aliyoketi anatawala maisha yangu, lakini najua nyuma Farao kuna yule nyoka anatoa maamuzi juu ya uzao wangu. Ndio maana Bwana Yesu na bleed, ndio maana Bwana Yesu nashinda kuzaa, lakini leo hii Mungu nakusihi ushuke unikomboe, ushuke unikomboe, ushuke unifungue, ushuke unifungue. Endelea kuomba, endelea kuomba, simama, simama kama umeketi. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Natamani kumwona mwanamke anaomba. Omba, omba na dakika moja zaidi. Omba na dakika moja zaidi ya kuomba. Shebrakata basia la brokota bakata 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 shebreketa basia lakata. Leo hii Bwana Yesu amekuja kubadilisha sheria. Amekuja kubadilisha sheria. Amekuja kukutoa kwenye hiyo sheria. Amekuja kwenye kutoa kwenye hiyo sheria. Haijalishi ni sheria ambayo kuna yule mfalme alikuwa kwenye familia. Haijalishi ni mfalme aliyekuwa kwenye nchi. Haijalishi ni mfalme alikuwa kwenye jamii. Leo hii Bwana Yesu yuko kushuka kwa ajili ya kukusaidia. Yuko kwa ajili ya kukusaidia. Yuko kwa ajili ya kukusaidia. Yes, I feel his presence here. I feel his presence here. I feel his presence here. I feel his presence. I feel his presence. Endelea kuomba, endelea kuomba. As you are praying, he's descending. As you are praying, he's descending. As you are praying, anashuka. As you are praying, he's descending. As you are praying, mbingu inaachia, anashuka. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Yes. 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 Una nusu dakika ya kupush zaidi. Una nusu dakika ya kupush. Njoo kwenye siti yako unapoendelea kuomba. Njoo kwenye siti yako unapoendelea kuomba na usimame. Yes, yuko hapa sasa. Thank you, Lord. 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 Yes. I feel his power. I feel his deliverance power iko hapa. I feel his deliverance power iko hapa. Yes. I feel his power. Naona ameshuka kama fimbo. Ameshuka kama fimbo. Ameshuka kama fimbo. Ameshuka kama fimbo kukusaidia. Ameshuka kama fimbo kukusaidia. Ameshuka, ushers, ushers, ushers. I want you to be present. Ameshuka kama fimbo kukusaidia. Ameshuka kama fimbo kukusaidia. Yes. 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 Nyanyuka polipo. Ni wakati wa kuingia vitani sasa. Cha kwanza ambacho Musa alitakiwa kudili nacho ni yule nyoka aliyokaa kwenye ile nafasi. Nyanyua mikono juu, funga macho. Yes, Lord. Roho Mtakatifu, hii ni vita ya nafasi. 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 Yule Farao aliyokaa, lakini nyuma Farao kuna nyoka. Kwenye nafasi kuna nyoka. Kwenye nafasi kuna nyoka. Kwenye nafasi kuna nyoka. Kuna wanawake hapa ni viongozi, lakini kwenye hiyo nafasi kuna nyoka. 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 Anapingana na uzao wako. Anapingana na uzao wako. Anapingana na uzao wako. Anapingana na uzao wake. Kuna wanawake hapa ni viongozi. Ni viongozi. Kwa kuwa ametoka kwenye familia ya uongozi. Ametoka kwenye familia ya uongozi. Ametoka kwenye familia ya uongozi. Lakini kwenye hicho kiti kuna nyoka. Kwenye hicho kiti kuna nyoka. Naomba ukae kimya, nyosha mkono juu. Kaa kimya kabisa. The Lord is here. Kashuka kama ile fimbo ya Musa kupambana na nyoka aliyokaa kwenye kiti. Nafasi, nafasi, nafasi. Nafasi, nafasi. Nafasi, nafasi, nafasi. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu nakuruhusu. Nakuruhusu ushuke kwenye hicho kiti. Ushuke kwenye hicho kiti.
Ushuke kwenye hicho kiti. Ushuke kwenye hicho kiti. Hiyo nafasi ya uongozi, hiyo nafasi ya uongozi ambayo huyo joka yupo, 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 huyo joka yupo. Inakuruhusu sasa, inakuruhusu sasa, inakuruhusu sasa. Huyo joka atangwe, huyo joka pigwe, huyo joka pigwe. Atoke kwenye nafasi, atoke kwenye nafasi, atoke kwenye nafasi. Huyo nyoka atoke, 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 huyo nyoka atoke. Naongea kuhusu nafasi ya uongozi. Kuna mzima, kuna bibi alikuwa kiongozi, lakini aliingia agano na nyoka. Aliingia agano na nyoka. Aliingia agano na nyoka. Aliingia agano na nyoka. Ndio maana kwenye ndoto unamwona bibi, unamwona nyoka. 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 Huyo bibi alikuwa ni kiongozi. Alikuwa ni kiongozi. Alikuwa ni kiongozi. Alikuwa ni kiongozi. Huyo mzimu wa bibi akuachie. Huyo bibi atoke kwenye uzao wako. Aachie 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 uzao wako. Huyo joka atoke. Huyo joka atoke. Huyo joka atoke. Huyo joka atoke. Huyo joka aliyoketi kwenye nafasi ni huyo bibi alimruhusu. Nyosha mkono juu. Huyo mzimu wa bibi ni lango, ni lango. Kwa kuwa alikuwa ni kiongozi. Alikuwa ni kiongozi. Wengine walikuwa ni viongozi wa nchi. Walikuwa ni kiongozi wa nchi. Huyo bibi alikuwa ni kiongozi kwenye nchi. Alikuwa kiongozi wa nchi. Lakini alipata na nyoka. Aliingia agano na nyoka. Aliingia agano na nyoka. Ndio maana uzao kwenye familia hausogei. Ndio maana unashinda kuzaa. Chochote kwenye nchi hakisogei. Chochote kwenye nchi hakisogei. Chochote kwenye nchi hakisogei. Chochote kwenye nyumba hakisogei. Chochote kwenye jamii hakisogei. Roho Mtakatifu na kuruhusu huyo mzimu wa bibi achie. Huyo mzimu wa bibi apigwe. Aondoke, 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 aondoke. Roho Mtakatifu na kuruhusu ushuke kama moto lao. Upite, upite katikati yao. Upite katikati yao. Huyo nyoka aondoke na huyo bibi aondoke. Huyo bibi achie, aondoke sasa, aondoke sasa, aondoke sasa, aondoke kwenye uzao wako. Achia uzao wako, achia uzao wako, achia uzao wako, achia uzao wako. Wengine hapa, uzao wako ni uzao wa kiongozi. Uzao wako na uzao wa kiongozi, ukuu wa nchi, wakuu wa nchi, nyosha mkono juu. Lakini uzao wako adui akiuangalia, utaenda kufanya mabadiliko kwenye hii nchi. Utaenda kufanya mabadiliko kwenye hii nchi. Utaenda kufanya mabadiliko kwenye nchi. Ndio maana adui anazuia. Ndio maana adui anazuia. Ndio maana adui anazuia uzao wako. Roho Mtakatifu na kuruhusu wale ambao wanatakiwa kuzaa wafalme wa nchi hii, wanatakiwa kuzaa wafalme wa hii nchi, wanatakiwa kuzaa wafalme wa nchi, lakini adui anazuia. Anazuia kupitia huyo bibi aliyoingia agano na huyo nyoka. Roho Mtakatifu na kuruhusu sasa, ninakuruhusu upite kwenye matumbo ya uzazi, upite kwenye hilo tumbo la uzazi, upite kwenye hilo tumbo la uzazi, upite kwenye hilo tumbo la uzazi. Huyo bibi aondoke, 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 huyo bibi aondoke. Kuna wanawake ambao huyo bibi ameketi kwenye hilo tumbo la uzazi. Ameweka kiti chake kwenye hilo tumbo la uzazi. Ameweka kiti chake kwenye hilo tumbo la uzazi. Maana yake anatawala uzao wako. Anatawala uzao wako. Anatawala nani aje nani asije. Anatawala nani aje nani asije. Roho Mtakatifu na kuruhusu upite kwenye haya matumbo ya uzazi sasa. Upite kwenye hilo tumbo la uzazi sasa. Upite kwenye hilo tumbo la uzazi sasa. Wale wanawake ambao wanatakiwa kuzaa viongozi, wanatakiwa kuzaa viongozi, wanatakiwa kuzaa viongozi, lakini wanazuiliwa. Wafunguliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa. Wale wanatakiwa kuzaa kwa nchi, wanatakiwa kuzaa kwa nchi, biashara zao zina ukuu ndani yao, biashara zao zina ukuu, biashara zao zina ukuu, lakini huyo joka hataki watoke kwenye umaskini, hataki hao wanawake watoke kwenye umaskini. Roho Mtakatifu na kuruhusu upite sasa, upite sasa, wafungue, wafungue, fungua hizo biashara, fungua biashara zao, fungua biashara zao, fungua uzao wa biashara, waachilie Sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa. Huyo bibi ambaye alikuwa kiongozi, alikuwa kiongozi, alikuwa kiongozi kwenye biashara, lakini aliingia maagano na nyoka, aliingia agano na nyoka, aliingia agano na nyoka. Huyo bibi apigwe na huyo nyoka apigwe. Achia uzao wako, achia uzao wako, achia uzao wako, achia uzao wako. Endelea kunyosha mikono juu. There's something God is doing. Wengine hapo unashindwa kupata kazi. Unashindwa kupata kazi, unashindwa kupata kazi. Unashindwa kupata kazi. Kwa sababu adui hataki utoke kwenye utumwa, utumwa wa kazi. Usipate kazi utoke utumwani. Uende ukaombeombe tu, ukae kwenye kuombaomba tu, nyosha mkono juu. Roho Mtakatifu. Wale ambao manyoka wamekaa kwenye mlango wa kazi, wamekaa kwenye kiti cha kazi, kiti cha ofisini, kile kiti cha kazi, kile kiti cha kazi. Ndio maana wanashindwa kupata kazi, wanashindwa kupata kazi kwa kuwa kuna nyoka amekaa kwenye kiti, amekaa kwenye nafasi, amekaa kwenye kazi yake, amekaa kwenye kazi yake, amekaa kwenye kazi yake. Roho Mtakatifu nakuruhusu sasa, wale ambao wanatakiwa kuingia kwenye kazi wakae kwenye nafasi ya kazi, lakini kuna nyoka amekaa kwenye nafasi, kuna nyoka amekaa kwenye nafasi. Roho Mtakatifu aondoke huyo nyoka, achie hicho kiti, achie hicho kiti, achie kitu hicho kiti. Huyo nyoka achie nafasi sasa, achie nafasi sasa, achie nafasi sasa, achie nafasi sasa. Wale ambao wanatakiwa kupata kazi, wanatakiwa kuingia kwenye kazi, wanatakiwa kuingia kwenye kazi, lakini kuna adui ameketi kwenye hiyo kazi, kuna nyoka amekaa kwenye nafasi ya kazi. Wanawake waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa. Endelea kunyosha mkono juu. Mtakatifu, kuna wanawake hapo uzaoni wa kuhani, makuhani, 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 makuhani kwenye level ya nchi, nchi, nchi. Kuhani ambao utashauri hata wakuu wa nchi, lakini uzao wao unazuiliwa. Uzao wao unazuiliwa. Nyosha mkono juu. Roho Mtakatifu, wale wanawake ambao wanatakiwa kuzaa makuhani, wanatakiwa kuzaa makuhani, wanatakiwa kuzaa makuhani, lakini kuna ule nyoka anaogopa. Anaogopa huyo kuhani aje, kwa kuwa huyo kuhani atamtoa kwenye nafasi, atamtoa kwenye nafasi. Roho Mtakatifu nakuruhusu sasa, wale ambao wanatakiwa kuzaa makuhani, wana uzao kuhani, wana uzao wa ukuhani, lakini adui ameshikilia uzao wao, ameketi kwenye huo uzao, ameketi kwenye lango la uzao. Roho Mtakatifu nakuruhusu sasa, nakuruhusu sasa, nakuruhusu sasa, upite wanawake wafunguliwe. Hawa wanawake ambao wanatakiwa kuzaa makuhani, wanatakiwa kuzaa ukuhani, lakini kuna adui anashikilia ukuhani. Roho Mtakatifu nakuruhusu sasa, upite kama moto lao, upite kama moto lao, upite kama moto lao. Hao wanawake wafunguliwe sasa, hao wanawake wafunguliwe sasa, hao wanawake wafunguliwe sasa, hao wanawake wafunguliwe sasa. Kuna wanawake hapa ni wabunge na wakurugenzi, lakini adui ameshikilia hata sauti yako, unashindwa kuwa hata na sauti. Nyosha mkono juu. Kuna wanawake hapa ni sauti kwenye hii nchi, ni sauti kwenye nchi, ni sauti kwenye familia, lakini huyo nyoka ameshikilia sauti yako. Roho Mtakatifu nakuruhusu sasa, ninakuruhusu sasa. Huyo nyoka leo kaa kwenye hicho kichwa, huyo nyoka leo keti kwenye hicho kichwa, huyo nyoka leo kaa kwenye hicho kichwa, huyo nyoka leo kaa kwenye hicho kichwa. Achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa. Huyo nyoka leo kaa kwenye kichwa, aliokaa kwenye hicho kichwa, aliokaa kwenye hicho kichwa, aliokaa kwenye hicho kichwa. Achia hicho kichwa sasa, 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 achia hicho kichwa sasa. Funga macho yako. Funga macho yako. I declare kwako ya kwamba umefunguliwa. I declare umefunguliwa. I declare umefunguliwa kutoka kwenye sheria ya Farao. I declare umefunguliwa kutoka kwenye sheria ya nyoka. I declare umefunguliwa kutoka kwenye maagano ya maji. Leo hii I declare kwamba kiti chako kiko huru. I declare nafasi yako iko huru. I declare uzao wako uko huru. I declare uzao wako uko huru. I declare uzao wako uko huru. I declare uponyaji kwako. Kila mwanamke ambaye kuja hapa ni mgonjwa, I declare uzima kwenye tumbo lako la uzazi. Na declare uzima kwenye tumbo lako la uzazi. Na declare uzima kwenye tumbo lako la uzazi. Wale ambao damu hazikati leo ni mwisho.
Wale ambao damu hazikati leo ni mwisho. Wale ambao mirija imeziba naifungua sasa. Hiyo mirija naifungua sasa. Hiyo mirija naifungua sasa. Wale ambao kwamba mayai yao yamekufa, naachilia uhai kwenye hayo mayai. Naachilia uhai kwenye hayo mayai. Naachilia uhai kwenye hayo mayai. Wale ambao wameambiwa mbegu za waume zao hazifanyi kazi, naachilia uzima. Naachilia uzima. Naachilia uzima. Naachilia uzima. Naachilia uzima. Naachilia uzima. Kuna wanawake hapa wamekuwa mkitafuta kazi, mkitafuta breakthrough ya uchumi. Leo hii I declare kwako umefunguliwa. I declare kwako umefunguliwa. I declare kwako utapata kazi. I declare kwako utapata kazi. I declare kwamba biashara yako itastawi. I declare biashara yako itastawi. I declare biashara yako itastawi. I declare biashara yako itastawi. In the mighty name of Jesus. Lord, I declare over your children. Kile kiti cha yule bibi kiongozi, babu kiongozi, kilichokuwa kinazuia ukuu wako, leo hii I declare kwako umetoka kwenye utumwa wa Farao. Umetoka kwenye utumwa wa Farao. Umetoka kwenye utumwa wa yule bibi. Umetoka kwenye utumwa kwa kile kiti cha bibi, umetoka kwenye huo utumwa. Na kile kiti cha babu umetoka kwenye huo utumwa. Mungu ananiambia kwamba nenda kaongoze sasa. Nenda kaongoze sasa. Nenda kafanya hiyo biashara. Nenda katafute kazi. Nenda kafanye biashara. Nenda kafungue hiyo kampuni. Nenda katafute uzao wa mume wako na Mungu atakufanikisha. Leo na declare kwako, nabadilisha ile ripoti ya daktari. Kila ripoti ya daktari ambayo imesema kwamba hauwezi kuconceive, Father, I declare kwamba ataconceive. Ile ripoti ambayo imesema kwamba haiwezekani kuconceive, leo hii Mungu anabadilisha ripoti kwenye ulimwengu wa roho. I declare kwamba ataconceive. I declare ataconceive. Kila mwanamke ambaye anatakiwa kuleta uzao wa kiume sasa. Uzao wa kiume. Uzao wa kiume ambao Farao alikuwa hautaki. Lord, I declare ya kwamba huo uzao utakuja sasa. Majira ni sasa, nyakati ni sasa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, nasema asante kwa wema wako. Asante Baba kwa ajili ya watoto wako. Tazama Mungu ameleta sadaka zao mbele yako, e Bwana, kama sehemu ya shukrani. Baba, nakusihi pokea sadaka zao. Lakini zaidi ya yote Mungu nasema asante kwa vyote ambavyo umefanya siku ya leo katika maisha yao. Mungu asante kwa kuwa umekuwa mwema katika maisha yetu. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen.